Sasa dunia.
Brother jam.
Eh, salamu. Uko sawa?
Mm.
Wewe unatokea wapi?
Kama rafiki zangu. Kaka, nasikia njaa.
Dogo, mnanizingua sana hapa. Hebu nenda kamwite shemeji yako kwako. Kwa sababu kuna vitu ambavyo hamvitekelezi.
Abe?
Hebu chukua kigoda ndani uje ukae tuongee kwanza. Mke wangu, nimewaita hapa kwa sababu naona mnajichanganya sana. Hivi kwa nini haujaenda ibada ya asubuhi?
Baada ya asubuhi. Yaani kwani leo tu nimechoka.
Hapana, leo umechoka. Nimeshakuonaga mara nyingi sana nikisema eti twende kanisani ibada ya asubuhi, wewe unakataa. Sasa hivyo sipendi. Unajua hapa kuna mtumishi wa Mungu. Mimi najulikana. Najulikana tena namtumikia Mwenyezi Mungu. Sio kama hivyo unavyojijengea wewe mke wangu. Sitaki hivyo kabisa. Yaani sitaki. Unaona? Na kama hutaki kwenda kanisani, na wewe inabidi uende nyumbani kwenu. Na sitaki kukaa na mtu ambaye amwabudu Mungu. Nyumba utavunjika.
Hapana mume wangu. Hapana mume wangu. Yaani leo tu niseme sikuamka vizuri. Sasa kwa nini wao kuniamsha asubuhi? Wewe uliamka asubuhi na ukaenda, kwa nini hujaniamsha?
Wewe una akili. Unajua mimi ni mcha Mungu. Inabidi ukisikia hii rangi unaamka. Na sio leo tu, siku zote huwa hutaki kwenda. Na mimi hivyo sitaki. Ndio hivyo nimekuambia, na kama hujatekeleza maneno yangu basi dogo, chukua nani kamfuko hapa twende sokoni. Leo wauemee, mimi ndo naemea. Napigaga vigavu sana nyama. Wai dogo.
Kaka, sikaoni.
Oh, haukaoni?
Ah.
Wai, ona, njoo tu. Tutaenda kununua huku sokoni. Wai. Napoteza mifuko bwana. Moja 500, una 500? Haya twende.
Kuna wapi? Kuna kwenye naenda. Eti mimi ni mcha Mungu. Mcha Mungu? Eti leo hujaenda kanisani? Sema asubuhi. Sala asubuhi. Ah, hujasali asubuhi. Yaani nimepata wazo. Yaani mwanaume anataka kunichukulia kawaida eh? Kisa amenioa anataka kunichukulia kawaida. Kwa nini? Eti mcha Mungu. Hapa hakuna cha mcha Mungu wala nini. Kila kitu nitamaliza. Najua nitakachokifanya.
Tulikuwa sasa sinzia hapa hivi. Sheri. Sheri.
Abe wangu.
Eh, niletee kwa maini kunywa huko. Ah. Eh. Kishaanza sinzia na mchoko kunyang'anya nyangula nyangula mawe.
Chukua.
Hivi uko na akili wewe? Niko kuuliza uko na akili? Yaani uko nipatia maji sasa mko apatia mtu yuko msoko tu. Beba chukua maji.
Na nilifanya nini hapa?
Uli yaani ujue nini ulifanya? Eh? Uko na akili wewe? Mtu anakuwa anapana maini estetike, unakuja unapita mbele unapiga magoti na unapatia mtu maji. Sio unanipatia maji mtu kwa apatia kwa yuko msoko. Attention na mie. Tusizoeane. Mimi sipendagi miza. Hii ni mamlaka. Ona nianza kumai, mwisho wa siku hapo utanipatia kama vyombo ni vyakula hapo. Mimi sipendi desordre bwana. Eh bwana, eh bwana. Wewe.
Ona tusizoeane kwa hii tabia. Fika kane estetike, ukinizoea mimi utaniona. Achukua kikombe yako. Kamata, kamata. Mie usinizoee. Mie huyu hapa ndo tiro sabale sabale chula mchula. Unaniua sawa wewe? Tena nitokea hapa naweza kupika hata makofi hapa. Nakwambia hivi natoka nikikuya. Ona lwako.
Na hapa hivi nimefanya nini jamani? Nampa tu maji kwa moyo mkunjufu mume wangu, chukua. Eh? Yaani mwanaume anafoka. Eh, jamani. Kama ndo ndoa yenyewe itatushinda kiukweli. Hey, sasa mimi ndo anijui. Yaani mimi amefika pabaya. Kama yeye sijui babu yake nani huko alikuwa anamiliki wengine, mimi kwangu amepamba. Yaani mimi inabidi nimiliki vizuri. Alafu hata vyombo ataosha siku moja hapa. Hanijui. Na mimi ndo naitwa Mariam. Mama Fulu ndo. Mariam. Yaani naona kabisa nashindwa na ndoa. Yaani mwanaume kidogo tu anafoka. Nashindwa kuelewa kiukweli. Yaani jana tukafuka na maji. Nikikumbuka siku ile. Yaani nilikuwa tu namkaribisha tu kwenye chakula nikawa tu vibaya jamani. Ila nimewaza kitu. Najua nilikuwa nishakataga mambo lakini inabidi sasa nianze, inabidi nimtafute mganga. Nilienda kwa yule mganga ambaye niliambiwa. Najua yule mganga atanisaidia kidogo. Nataka ndoa yangu jamani, nataka kuitengeneza mimi. Nahisi itakuwa vizuri.
Nishakuona, nishakuona, nishajua shida yako yote, nishajua shida yako yote, nishakuona. Vua viatu, vua viatu, vua viatu, vua viatu, vua viatu, vua viatu. Ingia, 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 ika chini, ika chini, ika chini. Usiogope, umefika hapa, umefika hapa kwa vikiwa wavuruga wenyewe, umefika. Nishajua shida yako ya kumiliki mwanaume. Ndio hivyo. Wasema, usitetemeke na kusema, ongea shida yako hapo, nafika wala kwa kifuruga kwenyewe kwenyewe. Ongea shida yako, ongea shida yako.
Nataka nimiliki mume wangu na chochote ambacho nitakuwa nikiongea au anasikiliza. Nataka ati maneno yangu yote, nataka niwe namuendesha.
Usiogope, usiogope.
Wamekubali ombi yako. Wamekubali ombi yako. Hapo kwa sasa unapaswa usubiri kwanza dawa kidogo. Niko napata dawa. Niko chukua dawa. Hiyo dawa weka kwenye mto unaonekana ya mke wa mume wako ndio utaweka. Masharti hiyo dawa, masharti hiyo dawa. Kwanza asubuhi hadi jioni usiongee na mume wako. Na mume wako asione hiyo dawa. Akiona hiyo dawa utakiguza, utakugeuza hii nyoka. Nenda, nenda, nenda. Choma kila kitu. Usiangalie nyuma. Nenda, nenda haraka sana. Nenda. Usiangalie nyuma. Hapo unapata kabisa. Umemaliza. Nishakuona. Nishakuona. Njoo, ingia. Ingia usiogope. Ingia. Ingia tu, ingia, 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 ingia. Ingia tu dada, usiogope, usiogope mama. Vua viatu. Vua viatu wewe. Vua viatu nisigeuke sasa hivi bata. Vua viatu. Vua viatu. Ika chini. Ika chini. Ika chini. Nishajua unafuata mume wako, umiliki mume wako. Sio hivyo. Tena mume wako. Hapo umefika kwenyewe kwenyewe. Usijali. Hapa wana ujielezee kidogo. Hapa sio utangojielezea hivi kidogo. Ongea kwanza kidogo.
Nataka mimi nikiwa neno. Obesi vile vinataka nitelele. Hapa mwenye bisi nataka. Na bisi ba kanisa ale anena ya chanjo nataka.
Abi wa wachi kila kitu yose. Nimekubaliwa. Nikupe dawa. Hiyo dawa hii. Shika dawa hiyo. Shika hiyo dawa. Masharti hiyo dawa. Shemeji yako asione. Wala mume wako asione. Niyo sharti hiyo dawa. Uweke pale mume wako anapendaka kuikaa. Na shemeji yako asikae pale. Ukivunja tu masharti hiyo dawa. Na ukigeuza bata. Sawa. Hapo na wazo uende. Ni hiyo dawa hiyo. Hiyo dawa hiyo. Ni hivi nimekuambia hivyo. Hivi nimekuambia hivyo. Uvitekeleze. Sawa sawa. Nenda. Usiangalie nyuma. Uende.
Vyombo kwenda kuchota maji tena, sikia uvivu. Nakumbuka. Hata kwanza nijaribu ile dawa kama inafanya kazi. Chukua nijaribu. Naogopa. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Mama.
Njoo kwanza.
Nikuwe mama. Nilikuwa niko kwenye ndoto kubwa. Leo nimeota niko kwenye msitu wa Amazon. Acha tu. Nimechoka. Leo nimepitiwa kwenda kumasai.
Sasa.
Niambie mama.
Naomba unisaidie. Unisaidie kunichotea maji hapo kisimani.
Maji tu. Maji hapa kusimani. Haina shida, maji mimi nakusaidia. Maji tu. Sina vyombo vyote. Yote naosha. Si wewe msaidizi? Mimi ndo nilianza kuumbwa. Mi Hawa, mi Eva, we Hawa. Hawa na Eva ndo mimi. Adamu mi we Adamu mi Eva. Mi Adamu mi mwanaume. Ndo Adamu eh? Ngoja. Si manguo ipo humu ndani. Si machafu yale manguo ya. Ngoja vyote mimi nafua. Hivi vyote nafua. Manguo ya nini humu nyumba? Vichafu chafu vinini? Ulikuwa unasema nishindilie manguo?
Hapana.
Niweke hapa.
Weka hapa.
Ni manguo ni vidogo lakini kuna nguvu. Ingine ni nini?
Kamba ile gauni yangu.
Sio ya pesa. Sawa sawa. Na hii imeshakuwa chafu. Imeshavaa mara tatu. Hapo safi. Ndivyo? Ndio kusaidia mama. Mapenzi ya wawili mama.
Asiingilie.
Ni sauti yangu ile. Si uko hapa?
Niko hapa.
Ah, okay. Ndio kwani nichote maji. Maji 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 sheri. Unisubirie hapo.
Sawa sawa. Yaani wewe dawa fanya kazi. Naomi leo hata kwenda kusali hajaenda. Mganga anamkubali. Hapo nitapenda nizidishie zaidi ya hapa. Aje kuosha osha. Ataniweka mimi mfanyakazi wake.
Oi. Ni hapa kufika kuanza kuosha vyombo na kufula, kuna maneno mengine tena. Tapendana tu vile mama. Kunaanza busolololo. Ongezeka bwana. Inajara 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 inajara. Kazi tu hivi.
Mke wangu.
Awe.
Ushalamuka?
Mimi nimeamka tu mapema sana. Nakusubiri wewe amke ndo naona tu umepitiliziwa. Uchafu upo wewe mwenyewe umeamka nyuma. Nikasubiri basi uamke uje ufyagie na mwenzangu ndo atoke hata ndani.
Huyu ni mama nani alitumana hivi. Kifegio yangu apendi kuileta.
Sasa mume wangu tuachane naye.
Naomba nisaidie kwanza kiti, mimi nimechoka niweke mguu.
Kiti eh? Hata nikuletee mama. Na majirani niko na baba mifegio yetu. Nitabafuruga hapa mie, bali maana mie nakuya fagia nyumba.
Ah, jamani. Mwaka huu ni hatari.
Wakaua nataka kutusumbua sumbua. Utaweka miguu.
Au unaweza kunisaidia tu.
Na kiatu yote. Hivi eh? Hapa kwa yani hapa kwetu huko uchafu kweli.
Sasa mume wangu naomba. Si unaona hapa ndani kuna uchafu? Naomba uanze na vyombo.
Vyombo kusukula.
Ukimaliza uanze kuosha vyombo, ukimaliza kuosha vyombo ndio utafyagia hapa.
Vyombo ndio. Na mwambie mama Senda anunue kifyagio. Kwanza nivale manguo ndo nifue. Afya hapa kote. Bule na siwezi kuona nachungaga ndagala ni mimi ndio navichunga.
Hatari.
Mama, unaona gisi nitakatisha?
Abe. Yaani nimeona mimi mwenyewe najua nifurahie.
Nilizipiga stiriwaya sana.
Ah. Ila sasa mume wangu usikawie wai sasa.
Siwezi kawia, mimi kukawia. Siwezi kawia hapa. Yaani hapa napiga chap chap.
Yaani wewe jamani, ndio maana kupendaga.
Haya ndio mapenzi haya.
Yaani hayo mume wangu, yaani hayo ndio mapenzi jamani.
Na vingine watu akiona mtu anakaa eti ule anakula limbwata. We, unajua mapenzi we.
Yaani mapenzi haya yanamchizisha mtu eti.
Si ndio hapo? Mimi nioe mali kisha tena mimi naanza hata mke wangu na kule kanisa nitamwambia umepata msaidizi.
Yaani mume wangu wewe masharti yote ndio nayajua.
Utakosa kujua mimi ni mtu wa Mungu. Je, mke wangu uko na kisa kutoka Masindi alifanya sani? Uko naona kisa alifanya sani? Hii ni bado watu mimi sipendaki bafike hapa mie.
Mume wangu basi, mbona fujo nyingi?
Samahani mama, lakini nilikuwa nasema hapa watoto na kisa wanakuja kutuharibia masani.
Kwani hapo hivi kuna nini jamani?
Bana jaribu.
Jamani mume wangu naona maneno mengi wewe. Ah. Na maneno mengi kikweli, hata mimi hapa kwa fujo yako nayo ninavyoongea ongea hapo mimi. Unaniingia vibaya kwenye sikio, unajua fujo sitakagi.
Samahani mama.
Kwa unaenda kwanza ndio kupumzika, mimi hata nirudi kitandani.
Pumzika hapa kuko pepo sana hapa. Tuineko kwanza.
Ila hiyo jambo naomba usikae mume wangu.
Sitakawia. Tulisema
Sijala hivi, mimi sijala tokea asubuhi.
nitakupigia mayai. Nikishafanya kazi hivi, hapa kila ringa, kila kitu ndio mwalimu. Ndio mwalimu. Kile kizazi kile tunasema wa. Kazi. Wewe mapenzi wewe.
Unajua ni mwanangu? Leo. Wewe acha.
Leo kazi ilikuwa kubwa. Leo umepiga kazi mwanangu.
Sasa na yote na yote sawa. Niko napenda nimwambie jamaa hivi, kuwa mwanaume aweze akafugwa na mwanamke.
Ndio. Yaani kweli.
Wewe unijui. Au unijui mimi mwenyewe hapa hivi. Nifanyaga kwangu kutaleta hivi na hivi. Sio kwenu.
Very good.
Kwani
Nicheze na hapo mimi.
Hapo sawa.
ukamfukuza.
Au yani hakuna manyanga.
Akileta manyanga unamfukuza.
Sio kwenu.
Sio kumfukuza, unamwendekeza mama, fanya hivi.
Unampiga.
Songa bugali. Miomo hapa. Iko kutu droit.
Yeah. Unamwelekeza.
Wewe mnateswa na wake zenu nyinyi wawili.
Nani?
Mnaonesha mnakuwa mnapiga nyinyi.
Hatujui.
Nataka sasa kwanza niangalie leo. Nitaanza kwa huyo jamaa huyo kicha pombe. Naanza kwako. Leo hivi tuko naenda kwako.
Ungeanza kwangu mie uone gisi mimi nafanyaka mke wangu na mpangaka.
Ola hadi hii.
Hapana, hapana kuja anapeleleza, anafuata chakula. Ndio asiwezi kuchunguza.
Lakini sasa ili niile kuona tu chakula kimeshapangiwa siwezi nikakosa kula.
Bwana. Sawa, ni hivi, mimi kwanza nawaacha, mimi kwanza naenda niende mkuta mke wangu angali. Nimpange, nimprograme. Fanya hiki, fanya hiki, panga hiki.
Bugali ipo.
Sio eti unatangulia, wewe nenda, tunaenda.
Mimi naenda.
Naona lakini kama hajasonga akiwa anatembea tembea unisaidie.
Mimi sikuwa nasaidia mke wangu. Mimi nisaidia mwanamke mimi. Kwa naona mimi ni bono.
Sawa.
Hapo fresh. Kama uko utafika kwako, utafika.
Na mimi wote akiwa naona mimi ni bono na mimi sio bono peti.
Usijivune kwa sababu umeshakunywa kidogo.
Twende.
Lakini iko hivi. Unajua kama leo bosi alinichukiza sana.
Yule bosi amefanya yale majabali ni makubwa. Ni makubwa yale majabali.
Bosi nilimwambiaga ile jana ile.
Hapana, ile jana yale majabali yalikuwa makubwa sana.
Jana kwa bosi nilimwambia jana hivi, nguo zangu ni chafu, nguo zangu niko na nguo chafu za kazi. Lakini akaniambia eti hapana, ulete tu nguo zako za kawaida. Hivi nileta nguo za kawaida tena kuona majivu majivu kote hivi.
Na yale majabali ni makubwa. Hapa hivi mwanangu yule atilole aje nyumba ngapi? Hapa ndo nyumba mwanangu.
Mwanangu, siku nyingi nilikuwa sifiki.
Siku nyingi ndio maana nilikuwa nakuchukia wewe.
Shida nyingine.
Yaani mkao kutoroka tu. Ukaacha kuja hata.
Unajua masresi.
Mastress ya nini?
Yeshe amelala hapa.
Lala.
Shem.
Sheri.
Shem.
Anasikia njaa.
Shem.
Sheri? Sheri.
Kwa hiyo ube. Wewe mbona watumia sawa?
Mimi
Eh?
Nilisahau
Ushiwaya.
huko.
Yaani lulu usuku wabenge chaine. Yaani bino ya njolo yelo anumbuka tumia. Eh? Umuhimu wanyata kabisa ano be mazingira wanu wa mana mafurahisha. Eh? Ya njolo yelo anambuka tana tuna chatang bino wao tuna kwa maskani. Tuna yakela, tuna te atunusa chinga. Ino mimi ngwenja, nopata chinga.
Lakini Shem, Shem.
Eh?
Wewe sikae kimya.
We
Wewe ni mume wako bana.
shut mume wangu haya kuhusu.
Hapana Tukae kimya. Ongea mama. Huyu ndo ananipeleka, huyu ndo ananipeleka.
Tuheshimiane. Sawa?
Sio tuheshimiane, wewe ni mke, ni mume wako.
Na unishone mdomo wako kabisa sija kuchangukia.
Unapenda kusema sana. Una domo sana.
Yasio kwa ya kwako usiingilie. Sawa?
Sio eti nisiingilie.
Kwa shika.
Kaa kimya au kwa itenda bwana bwana tika suku.
Jirekebisha. Na shida bashi ana nano vile tobe. Bora ni nilie.
Huyu ndo alikuja kunichukua.
Kwa sababu na kama ojo kabila malenga mwa biuma to ami usishika watumia achi, bora inabebiwa.
Hapana mama, ovyo ni tatizo.
Ojo kama mama nyoki tatizo kama onda hii mule anaweza mbona ojo. Yanja ino changa bino mimi ongea no bya.